Nashukuru sana kwamba muda tayari umetupa kisogo. Tumalizie naye Mbashiri Adnan, swali la sita na la mwisho katika kipindi hiki. Aya gani ya Quran tukufu inathibitisha kuwa neno masahaba linaweza kutumika kwa ajili ya Waislamu wengine pia?
Asante sana ndugu mwelekezi. Mwenyezi Mungu amesema katika sura Al-Mujadala mlango wa 58 aya 23, A'udhu billahi minash shaitani rajim, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allaha wa rasulahu walau kana aba'uhum wa abna'uhum wa ikhwanuhum au ashiratuhum ulaika kataba fi qulubihim al-imana wa ayyadahum bi ruhin minhu wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu ulaika hizbullahi ala inna hizbullahi humul muflihun. Tafsiri: hutapata watu wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho kuwapenda wale wanaompinza Mwenyezi Mungu na mtume wake, lau kama ni baba zao au watoto wao au ndugu zao au jamaa zao, hao ndio ameiandika mioyoni mwao imani na akawasaidia kwa roho itokayo kwake, na atawaingiza katika mabustani yapitayo mito chini yao, humo watakaa. Mwenyezi Mungu amekuwa radhi nao na wao wamekuwa radhi naye, na hao ndio kundi la Mwenyezi Mungu. Sikilizeni, hakika kundi la Mwenyezi Mungu ndio wanaofaulu. Katika aya hii Mwenyezi Mungu ametumia msamiati fulani unaotumika na maamkio fulani yanayotumika kwa ajili ya maswahaba radhiyallahu anhum, na ameeleza alama tatu: wale wanaoamini siku ya mwisho na Mwenyezi Mungu, na kuonyesha ghera na ule utii halisi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao ndio watu ambao kwa ajili yao tunaweza tukatumia radhiallahu anhum, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametumia, na Mungu hakuhusisha kwamba hawa ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake na watu wa aina hii hawawezi tokea katika wengine. Sasa kama Mwenyezi Mungu ameeleza alama tatu za kuitwa radhiallahu anhu, na hizi alama zikatimia katika wafuasi wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasallam, kuna makosa gani ya kuwaita maswahaba ilhali wameitwa maswahaba katika kitabu cha Muslim, Sahih al-Muslim, Kitabul Fitn, Babu Zikri Dajjal. Anapokumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Isa au Masihi atakayefika zama za mwisho, anamtaja kwa jina la Nabiullah, Nabii wa Mungu mara nne, na anakumbuka wafasi wake kwa jina la ashabuhu, maswahaba wake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kama Mtume sasa mwenyewe ametaja wafasi wa Masihi wa zama za mwisho kuwa ni masahaba, na sisi tukitumia msamiati huo huo chini ya amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumefanya makosa gani? Tumefuata amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utabiri umetimia, bishara imetimia. Sasa hizi alama zinaonyesha waziwazi kwamba Waislamu wa Ahmadiyya wanapotumia neno sahaba au masahaba kwa ajili ya wafuasi waanzilishi waliopata suhuba ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasallam, hawakukosea hata kidogo, bali walitimiza bishara iliyotolewa na Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Asante sana ndugu mwelekezi.
Marhaba, lililo na mwanzo daima daima halikosi kuwa na mwisho. Maelezo yake Mbashiri Adnan, swali likiwa ni la sita, basi linanipa muda mzuri wa kutia kituo kwa kipindi Mwongozo Halisi wa Islam Ahmadiyya. Akiridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inshallah tutapatana tena katika kipindi kijacho mnamo tarehe 26 Machi mwaka 2021. Kufanikisha haya yote nimekuwa naye Mbashiri Idi na vile vile Mbashiri Adnan. Mimi ni mwelekezi wanakwetu walisalia kuniita Joe Hakonga Junior. Salamu alaikum.